Wahenga hunena hauchi hauchi hucha. Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya mechi za kuwania ngao ya jamii inayokutanisha watani wa jadi Yanga na Simba kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam imewadia. Ni mechi ambayo kama zilivyo dabi zote baina ya watani hawa wa jadi wawili inatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake, ushindani wa aina yake, kwa sababu inafahamika mechi hizi za ngao ya jamii kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaanzia hatua ya nusu fainali. Mshindi lazima apatikane katika mechi hii na moja kwa moja atakwenda kucheza fainali dhidi ya mshindi kati ya Coastal Union na Azam FC ambazo nazo zitacheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Miongoni mwa maeneo ya kuvutia yanayotarajiwa ni pamoja na mbinu. Yes, kutakuwa na tactical battle, ushindani haswa, mapambano ya kimbinu baina ya makocha wawili. Raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids ambaye anaiongoza Simba pamoja na Mwargentina Miguel Gamondi anaiongoza Yanga. Inafahamika wazi Simba hivi karibuni wamekiunda upya kikosi chao kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wapya 14 wameongezwa katika kikosi chao na wakajifungia kule nchini Misri walikokaa takribani wiki tatu na kisha wakarejea nchini na kuendelea na maandalizi yao kwa ajili ya mechi hii ambayo ni ufunguzi au kuashiria kuanza kwa msimu mpya 2024 2025, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ya soka nchini. Lakini pia kwa Yanga wao maandalizi yao yamekuwa kwa siku chache, walianza jijini Dar es Salaam pale Kigamboni Avic Town kabla ya kwenda nchini Afrika Kusini walikoshiriki michuano ya Mpumalanga na kisha kombe la Toyota ambako huko walijiandaa vya kutosha kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam ambako maandalizi yao yakaenda vizuri kuelekea katika siku hii. Ushindani wa kimbinu unatokana na ukweli kwamba kocha Fadlu Davids mwenye umri wa miaka 43 ni miongoni mwa makocha wa kisasa, lakini mfumo wake mara kwa mara ambao hupenda kuutumia tangu alikotoka katika klabu kama Maritzburg, Orlando Pirates na nyinginezo alizowahi kufundisha hapo kabla ikiwamo Chippa United, yeye hutumia zaidi mfumo wa baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine ni mfumo huu wa kipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa Mwalimu Miguel Gamondi naye pia mfumo wake ni huu huu. Kwa hiyo unaweza ukaona kana kwamba mifumo mama ya makocha wote wawili hawa inafanana, lakini ni makocha ambao pia timu wanazofundisha hunyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi, kulingana na mpinzani anayekutana naye. Wakati mwingine mfumo huu wa 1-4-2-3-1 hunyumbulika na kuwa baada ya golikipa 1-4-3-3. Wakati mwingine mwalimu kama Fadlu Davids hutumia pia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 3-4-3 na kadhalika. Miguel Gamondi hutumia wakati mwingine baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Sasa ni juu ya mipango ya walimu wote wawili kuona ni yupi atatumia mbinu zipi katika kuhakikisha anashinda pambano hili ambalo piga huwa garagaza kwa kanuni zilizopo lazima mshindi apatikane. Ndani ya dakika 90 akishindwa kupatikana mshindi, basi ikibidi wanakwenda mpaka kwenye penalti, hatimaye mshindi kupatikana wa kwenda kucheza fainali kama nilivyotoka kueleza awali. Sasa ndani ya Simba mwalimu Fadlu Davids amekaririwa akisema kwamba anaheshimu Yanga, lakini anatarajia mechi itakuwa ngumu kali, lakini mwisho wa siku anaamini timu yake ndio itakayofanya vizuri. Yes, na hasa akiamini kwamba mechi hii itakuwa kipimo juu ya kile ambacho wamekiandaa kwa takriban wiki tatu, ili mwisho wa siku wajue nini kitakachoendelea baada ya hapo kulingana na kile watakachokiona katika mechi hii. Ikumbukwe Simba wakati wa kuelekea mechi hii wamecheza mechi kadhaa za kirafiki tangu wakiwa nchini Misri na hata walipotua nchini katika siku ya kilele cha Simba Day, siku ya Simba, walionekana pia wakicheza na kushinda mabao mawili safi dhidi ya mabingwa wa Rwanda APR. Miongoni mwa ushindi waliowahi kupata ni pamoja na 3-0, walishinda 2-1, 2-1. Kwa ufupi tu, Simba wameshinda mechi zote za maandalizi ya msimu ambazo jumla yake ni 4. Kati ya hizo moja ndio ilionekana ya wazi, wakati tatu hazikuwa zikionyeshwa live wala kuchezwa kwa wazi, zilikuwa ni za ndani. Hiyo moja ilionekana ni ile waliocheza dhidi ya APR ambayo namna walivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilitofautiana kidogo. Kipindi cha kwanza Walimiliki mpira kwa asilimia 58. Kipindi cha pili walimiliki mpira kwa takriban asilimia 71. Kipindi cha pili ambacho kilihusisha mabadiliko makubwa ya kikosi, Simba walicheza vizuri zaidi, wakatawala, wakawa wakifika mara nyingi katika lango la APR na mwishowe kupata ushindi waliostahili wa mabao 2-0. Lakini Yanga nao walipokuwa Afrika Kusini walipata bahati ya kucheza dhidi ya timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Hii ni Augsburg. Ni mechi nzuri, mechi ya ushindani mkali ambayo mwisho wa siku Yanga walifungwa 2-1, lakini namna walivyocheza pengine walistahili kupata cha ziada ya vile walivyofungwa. Ni kwa sababu gani? Wao walipiga mashuti 19, Augsburg walipiga mashuti 19. Yanga walipiga mashuti 5 kulenga lango, Augsburg mashuti 6. Yanga waligongesha nguzo mipira miwili. Mpira iliyofungwa iliyopigwa na Maxi Mpia Nzengeli katika kipindi cha kwanza na mwingine uliopigwa na Clement Mzize Walid ni miongoni mwa matukio ambayo yalionyesha kana kwamba Yanga pengine ongeza kupata matokeo bora zaidi ya kipigo cha 2-1. Lakini wakaja wakaifunga TS Galaxy 1-0, wakaifunga Kaizer Chiefs kwenye kuwania kombe la Toyota ambalo hatimaye lilitwaa kwa ushindi mnono wa mabao 4-0, lakini wakiupiga mwingi mno. Sasa hatimaye wanacheza hapa nchini kwa mara ya kwanza kwa msimu huu, kwa sababu hapo kabla kuelekea msimu wa 2024/25 Yanga hawajaonekana wakicheza hapa nyumbani katika mechi ya wazi, isipokuwa zile walizocheza Afrika Kusini ambazo zilionekana zikirushwa live na mashabiki waliruhusiwa kushuhudia mechi hizo. Sasa katika mazungumzo yao kuelekea mechi, pia mwalimu Miguel Gamondi alisema wazi kwamba anaheshimu Simba kama ambavyo Fadlu Davids alieleza kuhusu Yanga. Lakini Fadlu Davids yeye alisema wao wamekuwa na wachezaji wengi wapya 14, lakini anaamini watafanya vizuri na hasa kwa kuzingatia kwamba ana wachezaji wenye kiwango bora sana. Lakini mwalimu Miguel Gamondi naye alisema ni kweli Simba wana wachezaji wengi wapya, Simba imekuwa mpya, na kwamba yeye na timu yake wataendelea kufanya vile walivyojiandaa ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Sasa kwa statement, kwa maelezo ya makocha wote wawili, ni dhahiri kwamba itakuwa mechi ya kuvutia sana. Lakini cha ziada alichosema mwalimu Fadlu Davids ni kwamba ni ngumu kutabiri kikosi chake, ni ngumu pia kutabiri ataingia na mfumo gani, kwa sababu yeye ni aina ya kocha ambaye hupanga kikosi chake kuelekea mechi kutokana na vitu vingi anavyovijua yeye. Maelezo yake haya yananishawishi kuamini kile ambacho alikifanya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023. Wakati huo mwalimu Fadlu Davids alikuwa akiongoza Maritzburg United katika mechi kali dhidi ya timu kali zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, dhidi ya mabingwa watetezi Mamelodi Sundowns. Fadlu Davids aliingia na mfumo ambao haukuwa ukionekana mara kwa mara kwa kikosi chake cha Maritzburg. Inakumbukwa katika siku hiyo, na ikumbuka kwamba ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023, Mamelodi waliaminika kwamba wanakwenda kupata ushindi mnono dhidi ya Maritzburg, timu ambayo ni by then wakati huo ilikuwa inachukuliwa kana kwamba ni timu ya katikati, mid table teams, ambayo mwisho wa siku kwenye msimu huo ilikwenda kuteremka daraja. Katika mechi hiyo ilitarajiwa Mamelodi Sundowns watapata ushindi mnono dhidi ya Maritzburg ya kocha Fadlu Davids. Fadlu Davids kwa mfumo wake wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1 kama nilivyotoka kuelezea, alitarajiwa atafanya hivyo pia dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini nini alifanya katika mechi hiyo na ambacho pengine akiamua anaweza akakitumia katika mechi dhidi ya Yanga halafu akaduaza wengi, kwa sababu baadhi ya mashabiki wanaamini na ndivyo inavyofahamika kwamba Yanga wana timu. Yes, kwa sababu mabadiliko yao kikosini yamehusisha nyota wachache tu kulinganisha na Simba. Maingizo mapya ndani ya Yanga ni kama kiungo wa kimataifa kutoka Zambia, huyu ni Clatous Chota Chama ambaye ametoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaocheza na Yanga katika mechi hii. Lakini wengine ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube walimtoa katika klabu ya Azam, Jabaleke walimtoa katika klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Libya. Lakini kabla ya hapo mzunguko wa kwanza msimu uliopita alikuwa akiichezea Simba ambao ni watani zao wa jadi. Lakini maingizo mengine mapya ni pamoja na Duke Abuya aliyemtoa katika klabu ya Singida Fountain Gate pamoja na Azizi Andambwile. Lakini pia beki wa kushoto yupo Shadrack Sakaboka, naye ni miongoni mwa wachezaji wapya waliyemtoa kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika klabu ya Saint Eloi Lupopo. Lakini vinginevyo ndani ya Yanga mwalimu anaweza akapanga bila hata kutumia wachezaji wapya, kwa sababu bado ana utajiri wa kutosha wa wachezaji waliowezesha kupata mafanikio makubwa msimu uliopita, ikiwamo kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB na pia kufika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa Simba wachezaji 14. Sasa je, mwalimu Fadlu Davids anasema hatabiriki, lakini pamoja na mifumo mingine anaweza akatumia kama mfumo aliotumia wakati akifundisha Maritzburg ikicheza dhidi ya Mamelodi, ambao ni timu ilionekana ni timu imara zaidi, timu kali zaidi, ilhali yeye timu yake ilionekana kana kwamba ni second best uwanjani. Katika mechi hiyo mwalimu Fadlu Davids alianza na golikipa wake Lena, lakini hapa mabeki watatu alikuwa na Bonginkosi Makume, akawa na Mogabadi Gode, akawa na Bradley Cross katika mabeki watatu. Lakini kwenye viungo wanne hapa alikuwa na Lancaster, alikuwa na Travis Graham, akawa na Theron, lakini vile vile akawa na Njoti. Wakati katika washambuliaji alikuwa na Amadou Sukuna, akawa na Palace, akawa na Karim Kimvuidi. Matokeo yake ni nini? Kwenye kucheza kwake ikawa huyu beki wa kati huyu akawa akisogea kwa juu kutoka hapa nafasi alipo kwa wastani, average position alikuwa hapa huyu Bonginkosi Makume. Halafu huyu alikuwa akionekana kama anatokea kushoto kwa wastani akawa akisogea hapo, na kisha huyu wa kulia hapa namaanisha Mogabad Gode, yeye kwa wastani alikuwa akija hapa. Halafu huyu ambaye ni Theron yeye kutoka hapa akawa kwa wastani anacheza kutokea eneo hili. Na kisha huyu Njoti yeye alikuwa akipanda na kuja kucheza hapa kama average position, nafasi kwa wastani. Lakini wakati huo huo huyu Lancaster yeye alikuwa akipanda na kuja hapa katikati ya mstari unaogawa uwanja katika pande mbili. Wakati huyu Karim Kimvuidi yeye alikuwa akienda hapa nyuma mshambuliaji kinara ambaye ni Amadou Sukuna alikuwa akiwa katika eneo hili. Lakini wakati huo huo hawa waliokuwa hapa nyuma akiwamo huyu Travis Graham, yeye Travis Graham katika kucheza kwake akawa akija hapa kwenye dimba la kati akiwa kama ndiye controller pale katikati katika kusupply mipira. Lakini aliyekuwa akionekana kama ni winga kutokea kulia huyu Palace, yeye alichofanya ni kusogea tu hapa katikati ya mstari wa uwanja. Kwa hiyo katika kucheza kwake Mwalimu Fadlu Davids akawa ana wachezaji wanne wako nyuma ya mstari unaogawa uwanja, lakini ana wawili wapo katikati nusu, yani wako nusu upande wa pili ya uwanja na nusu upande wake. Maana yake ni kwamba pindi walipokuwa wakishambuliwa, mara moja hawa wawili walikuwa wakirejea na kuongeza idadi ya wanaozuia wakiwa sita, ilhali hawa wengine hapa kina Karim Kimvuidi, kina Theron nao walikuwa wakishuka na kufanya kuwa ina idadi kubwa ya wachezaji wao katika kuzuia pindi walipokuwa wakishambuliwa. Kwa kufanya hivyo akawezesha Maritzburg iwe ngumu mno kushambuliwa katika siku hiyo. Matokeo yake mpaka mwisho wa mchezo mechi iliisha kwa bao 1-1. Yes, ngoja nitumie peni nyekundu kuashiria timu ya Fadlu Davids 1-1. Na tena Mamelodi Sundowns walitangulia kufunga bao katika dakika 24, wao wakaja kusawazisha katika dakika ya 71. Ni katika mechi ambayo lau kama wangetulia walipaswa kushinda, kwa sababu Mamelodi Sundowns licha ya kuupiga mwingi sana, wakimiliki mpira kwa 70%, Maritzburg 30%, lakini Mamelodi Sundowns walipiga pasi 689, Maritzburg pasi 274. Lakini nani alikuwa katika hatari kubwa ya kupata mabao? Ni yeye Maritzburg ya kocha Fadlu Davids, kwa sababu mwisho wa mechi Mamelodi waliokuwa nyumbani walipiga mashuti 5, ilhali Maritzburg ya mwalimu Fadlu Davids walipiga mashuti 12. Kati ya haya matano, mawili yalilenga lango. Fadlu Davids na timu yake ya Maritzburg walipiga mashuti 5 yaliyolenga lango. Lakini hata kwenye kona Mamelodi walipata kona moja mechi nzima kutokana na mbinyo, kutokana na compactness waliokuwa nayo wachezaji wa Maritzburg kwa maelekezo ya mwalimu Fadlu Davids, wakapata kona moja tu, lakini wao kwa kushambulia kwa kushtukiza, wakiwa more direct, wakienda kwa kasi na kwa haraka moja kwa moja bila kupiga pasi nyingi za kushoto kulia na nyuma, walipiga kona 8. Kwa lugha nyingine, Maritzburg walicheza vizuri zaidi ya Mamelodi Sundowns, tofauti na ilivyotazamiwa hapo kabla. Ni kwa sababu hiyo ninaona kana kwamba hii inaweza ikawa carbon copy kwa mwalimu Fadlu Davids katika mechi anayokwenda kucheza dhidi ya Yanga. Aliposema tabiriki, pengine ni pamoja na mfumo kama huu, kwa sababu katika mechi hii dhidi ya Mamelodi Sundowns hakuna aliyekuwa akimtabiri ataiendea vipi.
dhidi ya wababe Mamelodi Sundowns, lakini aliwasimamisha haswa akina Marcelo Allende, akina Lebusa, akina Grant Kekana, huku golikipa akiwa Dennis Onyango. Lakini huu ndio mfumo ambao nasema anaposema tabiriki anaweza kashtukiza kwa kucheza mfumo kama huu, tofauti na mfumo aliozoeleka wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Vipi kuhusu mwalimu Gamondi? Gamondi yeye kama inavyofahamika, yeye tayari ana timu. Yes. Na kwa sababu hiyo haitazamiwi kama Gamondi atabadilisha mfumo wake huu ambao katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulimwezesha kati ya mechi 30 kushinda mechi 26, sare 2, akafungwa mechi 2. Ikamfanya awe na performance ya asilimia 89 kutokana na kupata pointi 80 kati ya pointi 90 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Lakini pia winning accuracy, winning rate, tunasema winning rate, kocha Gamondi alipata kwa asilimia 86, sorry, asilimia 86 ya mechi zote katika ligi kuu alishinda. Maana alishinda mechi 26 kati ya 30, na ndio maana nasema asilimia 86. Mechi nyingi alishinda kwa kutumia mfumo huu wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Kwa sababu hiyo hatazamiwi hata kidogo mwalimu Miguel Gamondi kubadilisha mfumo wake huu ambao katika mechi mojawapo dhidi ya Simba alishinda 5-1 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio Simba hii anakwenda kuikabili. Matarajio ni kwamba atakuwa na baada ya golikipa atakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ikumbukwe katika Simba endapo atatumia mfumo uliotoka kuelezea wa 3-4-3, maana yake ujenzi wa mashambulizi utakuwa wakati mwingine ukitumia hawa mabeki wakati wa pembeni. Yes, tunasema side center backs katika wale watatu ndio watakaoanzisha mipira, wakishawishi wachezaji wa Yanga kuja kufanya pressing. Wakifanya hivyo inaweza kapigwa mpira mrefu kwenda kwenye flanks, kulia kushoto, ikiwa ni sehemu ya kupitisha mipira kwenda katika lango la Yanga. Lakini pia wanaweza kapita njia za kati, ambapo yeyote atakayekuja kufanya pressing anatengeneza shimo, anatengeneza nafasi, mpira unapitishwa huko, kwa sababu kunakuwa na vipembe tatu pembe tatu vingi katika kujenga mashambulizi. Lakini pia wakati mwingine golikipa anaweza akapiga mpira mrefu kwenda moja kwa moja kwa mshambuliaji. Lakini kwa Yanga, kwa mfumo huu wa golikipa, walinzi wanne, viungo wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, hata Simba endapo watautumia basi itakuwa kama ifuatavyo. Ni kwamba mshambuliaji kinara atakuwa anakwenda pale mbele, ambapo jukumu lake kubwa ni pamoja na kuhakikisha anakuwa na uwezo wa kuhold mipira pindi atakapopasiwa, kukaa nayo, kusubiri wenzake wafike, kwa maana ya viungo wa ushambuliaji wa kutokea pembeni, kulia, kushoto, waingie ndani pamoja na huyu wakati ili awapasie na kisha yeye akimbie nyuma ya mabeki kwa ajili ya kufunga. Lakini namna nyingine atakayofanya ni kuhakikisha anafanya safari nyingi kati ya kudrop deep kuja huku kati na kwenda mbele nyuma ya mabeki wakati wa Simba. Ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Akifanya hivi lengo lake ni kuwatanua, kufungua mianya kwa ukuta wa Simba ili nafasi zipatikane kwenda kulifikia lango lao. Yaani pale atakaporudi kati ku drop deep, maana yake atawavuta baadhi ya mabeki wa Simba atakaokuwa wakimkabili hasa wakati, na hatimaye kutengeneza nafasi. Hiyo njia mojawapo. Lakini njia nyingine itakuwa ni kufanya mawasiliano sahihi na mabeki wao wakati. Yes. Amini, na mabeki wao wakati katika kupiga mipira mirefu, kwa sababu katika mfumo huu mabeki wakati miongoni mwa sifa zao ni uwezo wa kupiga mipira mirefu kwa usahihi, inaweza kumfikia hata mshambuliaji wao kinara. Lakini vile vile wakati wa crosses, itakapigwa cross, yeye mshambuliaji kinara kama ni Dube, kama ni Jean Baleke, kama ni Clement Mzize Walid, kama ni Kennedy Musonda, basi itakuwa ni kuja nyuma kati ya mabeki na kipa wao katikati, ndipo anapotarajiwa kukimbilia pindi mipira itapokuja kupigwa cross. Huyu ni mshambuliaji kinara. Lakini kwa beki wa pembeni kwa mfano, yeyote atakayepangwa, kazi yake kubwa kwa mfumo huu atatazamiwa mara nyingi kufanya safari za kwenda kuongeza mapana ya uwanja, kuwatanua mabeki wa Simba wamfate na hivyo kutengeneza nafasi. Wakati huo yeye akipiga cross, huku nafasi ikiwa imetengenezwa, washambuliaji, mshambuliaji kinara na mshambuliaji msaidizi na viungo wa ushambuliaji wa pembeni tukaingia ndani kuweza kufunga. Kufanya kwake hivi huyu beki wa pembeni kutatoa fursa kwa huyu winga wake kuenda kushambulia katika ile eneo tunaita half spaces, eneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni. Hivyo maana yake kufanya hivyo atakuwa anatengeneza nafasi. Lakini kuna nyakati Endapo winga wake ndiye atakayekwenda kuongeza mapana ya uwanja, yeye atafanya kuna kitu tunaita underlap, yeye ndo atakayeingia ndani. Yes, au kuja kuongeza idadi ya viungo pindi mshambuliaji winga wake anapokuwa amekwenda kuongeza mapana ya uwanja. Majukumu kama hayo ndiye atakayofanywa na beki wa pembeni kushoto. Lakini kwa mabeki wa kati, build up, ujenzi wa mashambulizi ya timu unatarajiwa kuanzia kwao, wakitarajiwa kutengeneza vipembe tatu vingi baina yao na viungo wa ukabaji pale kati. Yes, namna hii. Lakini wakati mwingine watakuwa wakipata nafasi watakuwa na drive mipira kusogea nayo mbele ili kuwashawishi wachezaji wa Simba wa safu ya ushambuliaji hususan na viungo wao kuja kufanya pressing, kuja kufanya shinikizo ili zipatikane gaps za wao kupitisha mipira. Lakini kwa viungo wa ukabaji inatarajiwa wajipange kama ifuatavyo. Huyu Khalid Aucho Doctor anatarajiwa kuja hapa, wakati mwenzake Mudathir Yahya Abbas atatarajiwa kuja hapa kwa sababu yeye wakati wanaposhambulia anaweza kwenda kuungana na wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji, viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara ili kuongeza idadi, ilhali mmoja anabaki nyuma hapa kwa ajili ya kuungana na mabeki wao wakati katika kuhakikisha wanakuwa salama. Kwa ujumla, huyu kiungo wa nyuma, kiungo wakati wa ushambuliaji, yeye anatarajiwa kuwa nyuma ya mshambuliaji kinara, halafu huyu wa pembeni hapa kwa average position anatarajiwa kuwa hapo, wakati huyu beki wa pembeni anatarajiwa kupanda mpaka hapa, wakati huyu winga wa kulia average position anatakiwa kuwa hapa, huyu kiungo wa ukabaji ambaye anakuwa ni box to box akienda mbele na kurudi nyuma, hapa anaweza kuwa Mudathir Abbas, anaweza kuwa Duke Abuya na mwingine yeyote atakayepangwa miongoni mwa viungo wakati akaja hapo. Halafu hao mabeki wakati watakuwa wanapanda pindi wanaposhambulia kuja kusimama walau katika maeneo hayo average position. Beki wa kushoto average position inaweza kuwa hapa katika mfumo wa 1 goalkeeper, halafu 4 2 3 1. Wanapokwenda zaidi kushambulia, huyu anaweza kwenda kuongezeka zaidi, vivyo hivyo atakavyofanya mtu wa pembeni kulia na huyu mwingine ambaye aweza akawa Mudathir Yahya Abbas kama ilivyotoka kueleza au mwingine yeyote. Kwa ujumla inatarajiwa kuwa mechi ya kimbinu zaidi na tutaona ni nani atacheza karata zake vizuri ili apate matokeo chanya. Lakini kwa makadirio tu, ingawa makocha wameonyesha dhahiri kwamba ni ngumu kutabirika sasa, hususan kutokana na vikosi walivyo navyo na wachezaji bora walionao kikosini. Kwa mfumo huu wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, kikosi cha Yanga kinaweza kuwa kama ifuatavyo. Nasisitiza kinaweza kuwa kwa sababu ni ngumu kutabiri kikosi cha Yanga kwa sasa, kwa sababu wana ongezeko la wachezaji wengi wazuri, wanakutana na walio wazuri pia walioiwezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, na hivyo wakati mwingine ni ngumu kutabiri, lakini inaweza kuwa kama ifuatavyo. Golikipa Djigui Diarra, Djigui Diarra, yes, Djigui Diarra. Halafu namba 2 anaweza akacheza Kouassi Attohoula Yao. 3 Shadrack Isaka Boka, yes. 4 na 5 anaweza akacheza Baka, anaweza akacheza na Jobu. Yes, hawa naona wanaweza kupata nafasi kwa sababu tu kwamba katika mfumo huu wa 4-2-3-1 katika mechi kali kama dhidi ya Simba, miongoni mwa majukumu ya mabeki wa kati ni uwezo wa kupiga pasi ndefu zinazofika. Sasa hawa wote wawili, Dickson Job, Ibrahim Hamadi Bacca, katika ligi ya mabingwa barani Afrika inaweza kawa mfano. Wao wote kwa wastani katika kila mechi walizocheza walikuwa wakipiga pasi tatu ndefu zinazofika kwa usahihi. Yes, ambapo Jobu katika ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga walicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali alicheza mechi 8, lakini Ibra Bacca alicheza mechi 7. Kwa wastani wote walipiga pasi tatu tatu zilizofika ndefu. Yes, lakini katika eneo la kiungo cha ukabaji, bila shaka katika mechi hii ambayo mwalimu atahitaji ushindi na alishathibitisha hivyo katika mechi zilizopita, anaweza akampanga Khalid Aucho Doctor, Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kama ni mabadiliko, labda anaweza kamweka Duke Abuya ambaye hivi karibuni amekuwa akimchezesha zaidi katika eneo hilo. Lakini kwenye viungo watatu wa ushambuliaji, Pacome Zouzoua yuko fiti, anaweza kaanza kwa pembeni kushoto. Maxi Mpia Nzengeli yuko fiti, anaweza kaanza kwa pembeni kulia. Lakini Stephane Aziz Ki anaweza kaanza kama kiungo wa ushambuliaji katikati, wakati mshambuliaji kinara anaweza kaanza Prince Mpumelelo Dube mwenye urefu wa futi 6 plus, ambaye katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alicheza mechi 12 tu, dakika 734, akapiga mashuti 26, 17 amelenga lango, akafunga mabao 7, akatoa pasi saidizi za mabao 2. Lakini mabadiliko mengine yanaweza akawepo, labda hapa kwa Prince Dube kuna nyakati labda atapata Baleke, lakini pia upo uwezekano somewhere in between kati ya Maxi, Pacome pamoja hawa wawili, mmoja wapo kwa nyakati tofauti tofauti anaweza labda akapata Mzize, lakini kuna Clatous Chota Chama. Kwa nyakati kadhaa mwalimu anaweza akawapa nafasi pia ya kucheza, kwa sababu Mzize ni miongoni mwa wachezaji kipenzi wa kocha Miguel Gamondi. Haitashangaza endapo atapata nafasi katika mojawapo, hata kuwa mshambuliaji kinara ikibidi, kwa sababu mara zote anapompanga huwa anampa matokeo chanya. Yanga unaweza ukaona, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, ilivyokuwa ngumu kutabiri, kwa sababu katika kila nafasi kuna wachezaji zaidi ya mmoja walio superb. Kwa mfano hapa kwa Shadrack Isaka Boka aweza akacheza Kibabage, amekuwa akifanya vizuri. Yes, Kibabage. Lakini hapa kwa Baka na Jobu yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mwalimu pia hivi karibuni amekuwa akimtumia Ndambwile walimsajili kutoka Singida Fountain Gate kama kiungo wa ukabaji, lakini yeye mwalimu Gamondi amemfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wake wa nafasi ya beki wa kati. Kwa hiyo anaweza akafanya mabadiliko yoyote kadri atakavyoona. Lakini kuna Kibwana Shomari, pengine kuna nyakati anaweza akapata, itategemea mwalimu atakavyoamua. Lakini hapa pia kuna Msheri yupo Kobeni, lakini kile nilichokitaja awali naona kana kwamba ni kikosi anachoweza kuanza nacho ili kujihakikia ushindi katika mechi hii ngumu. Kuhusu Simba, wacha nibadilishe pia peni yao. Simba mwalimu anaweza kaanza kama ifuatavyo kutokana na namna ambavyo wameonekana hivi karibuni na hususan katika mechi dhidi ya APR siku ya Simba Day, ambapo kikosi kilichocheza kipindi cha pili kuna wachezaji walionyesha kiwango bora zaidi kwa nafasi walizocheza kulinganisha na wengine. Kama mwalimu akitumia mechi dhidi ya APR kama ndio mwongozo wake wa kuunda kikosi, basi golikipa haitashangaza kuona kipa mpya Musa Kamara akipata nafasi. Yes, Musa Kamara. Kama sio Musa Kamara, basi kuna Ali Salim. Ali Salim atabaki pale, lakini Musa Kamara anaweza kawa na nafasi hiyo. Lakini namba 2, upo uwezekano akacheza Shomari Kapombe mwenyewe. Shomari Kapombe haitashangaza pia akicheza Kijiri, ingawa nafasi hii pia yupo David Kameta Duchu. Lakini Shomari Kapombe, taarifa zilizopo ni kwamba kati ya wachezaji wanaotekeleza vyema maelekezo ya mwalimu Fadlu Davids katika kucheza kwake katika mfumo wake, Shomari Kapombe is the best. Kwa hiyo inawezekana akaanza Shomari Kapombe, lakini upo uwezekano. Lakini kikosi hiki ninachokipanga ni kwa mfumo wa 1-4-2-3-1, halafu ikinyumbulika kucheza kwa 3-4-3-1 kama nilivyosema, pia inawezekana. Lakini namba 3 anaweza akacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Haitashangaza kuona Valente Nouma akipangwa vile vile kama kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya kiwango bora alichokionyesha pindi alipoingia katika mechi dhidi ya APR na kuiwezesha Simba kupata ushindi wa mabao 2. Lakini baada ya namba 3 katikati pale, hapo hapana ubishi sana, ni kwamba Shemalon Fondo kama kawaida, Shemalon Fondo anatarajiwa kuwa na pacha wake mpya kwa sasa. Huyu ni Shamu Karabu. Shamu Karahu. Yes, Shamu Karabu. Halafu katika viungo wa kati pale, viungo wale ukabaji katika mfumo wa baada ya golikipa huwa na 4-2-3-1, anatarajiwa awepo Augustine Okejepha. Haitashangaza akianza Okejepha pamoja na Debora Fernandes Mavambo alionyesha kiwango bora sana katika mechi dhidi ya APR. Debora Fernandes Mavambo. Yes. Halafu katika flanks mbili kwenye maeneo mawili ya pembeni ya kushambulia, inatarajiwa upande mmoja Joshua Mutale, Joshua Budo Mutale SGR. Yes, anachukua sehemu mojawapo. Haitashangaza vile vile akianza Edwin Charles Balua alionyesha kiwango bora na kufunga bao zuri katika mechi dhidi ya APR. Upande mmoja wapo anaweza akacheza Balua, halafu Katikati miongoni mwa viungo ushambuliaji Jean Charles Ahoua anaweza akacheza, MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Halafu mshambuliaji kinara akawa Steven Desse Mukwala. Hiki ndio kikosi cha Simba ambacho nadhani kinaweza kikaanza, lakini mpangilio unaweza ukawa huo wa 4-2-3-1 ama 3-4-3 kadiri mwalimu Fadlu Davids atakavyoona. Lakini mwenyewe amesisitiza ni ngumu kumtabiri juu ya mfumo atakaotumia, ngumu kumtabiri juu ya wachezaji atakaowapanga. Ni kweli sio yeye tu, hata kocha Miguel Gamondi ni ngumu kutabiri, na sababu ni moja tu, vikosi vya timu zote mbili vimejaliwa kuwa na wachezaji wenye kipaji cha hali ya juu karibu katika kila nafasi. Wakati mwingine unapomfikiria Mohamed Hussein Tshabalala kwa mfano katika beki tatu, jinsi alivyokuwa na kiwango bora, wakati huo huo unamwaza Valentin Nouma ambaye katika mechi alionekana dhidi ya APR amecheza vizuri sana, kama ambavyo hufanya katika timu ya taifa ya Burkina Faso, ambaye yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza soka barani Afrika wanaopata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso kilichojaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika, hususan barani Ulaya. Je, itakuwa vipi? Ni vita ya kimbinu, ni tactical battle kati ya Miguel Gamondi Mwargentina mwenye miaka 57 dhidi ya kocha kijana Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini mwenye miaka 43. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kufuatilia channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.